Mwezi Machi mwaka 2020, watayarishaji wa muziki wakubwa na wakongwe duniani toka Marekani, Swizz Beatz na Timberland walileta kitu kinaitwa VERZUZ, ambapo ilianza kama Virtual DJ Battle, and before hapo ilikuwa ni idea ambao wawili hao walikuwa nao tangu mwaka 2017, ambapo Swizz Beatz na Timberland walifanya battle kupitia Summer Jam Concert kwa kupiga ngoma ambazo kila mmoja alizitayarisha na ni hit, but baada ya virusi vya corona kuchukua nafasi, battle hii ikawa on top, ikasajiliwa na kuwa trademark rasmi na kisha kaingia partnership na Apple Music pamoja na Twitter. Kupitia VERZUZ Battle, wasanii kadhaa waliweza kukutanishwa na kujoin kwenye challenge hii, na baadhi ya battle hizo kubwa kwa kutokea ilikuwa ni kati ya Ashanti na Keyshia Cole, Brandy pamoja na Monica, Jeezy pamoja na Gucci Mane. Hapa kila mmoja alikuwa akizipiga ngoma zake kali ambazo alikuwa anaziaminia ili kuweza kummake mwenzake. Story positive kwa sasa toka kwa Timberland na Swizz Beatz ni kuwa wameuza hisa za VERZUZ Global Streaming Music Service kwenda kwenye mtandao wa TRILLER. TRILLER ni mtandao toka Marekani ambao waruhusu watumiaji wake kujirekodi video na kisha kujumuisha na wimbo wote ule, ili kama ilivyo kwa TikTok. Timberland na Swizz Beatz wanakuwa na share kupitia mtandao huu wa TRILLER na kuwa VERZUZ Battle itakuwa live kupitia Twitter na Instagram pia, lakini hatuendelea kuirusha kupitia Apple baada ya mkataba wao kuisha. Wawili hao wamesema kuwa wataendelea kuikuza biashara ya muziki kwa joint hii na kuwa ushirikiano wao utawapa nafasi zaidi wasanii ambao wamekuwa relevant kwenye jamii kwa kuijenga, na hii ni kutokana na kuwapa access kama hii. Hii hapa ni SNS Mini Jan Man, Jacob Medekzedek. Oh my Yahweh.